Siku moja nikiwa nyumbani niliulizwa swali gumu sana na kitoto kidogo cha jirani. Nilishindwa kulijibu swali lake kwa sababu sikujua jibu la kumpatia. Ingawa kwa muda ule niliona kama halina maana, na baadaye nilijiuliza hilo swali mwenyewe. Na ndipo nilipoamua kushinda maktaba nikifanya utafiti ili kujua ukweli juu ya swali hili gumu. Kile kitoto kiliniuliza swali hili: hivi binadamu wa kwanza ulimwenguni alikuwa na rangi nyeusi au nyeupe? Kabla sijafanya utafiti wangu, na mimi nilijiuliza uliza, hivi Adam ambaye amesababisha hadi naitwa mwana wa Adam alikuwa mzungu au rangi kama yangu? Na kama alikuwa mweupe, sisi weusi baba yetu ni yupi? Au ndo watoto wa nje ya ndoa ambao baba yetu hajulikani? Na kama Adam alikuwa mweusi, je, kina Messi wametokea katika ukoo gani? Makala hii imeandikwa na Elikana Juma na kusomwa na mimi Lucia Jafari. Basi nikukumbushe kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa KGT Digital. Nikupe uhakika kwa kiburi cha hali ya juu kuwa binadamu wa kwanza ulimwenguni alikuwa mweusi kama Mwita, kijana wa Mzee Marwa wa kule Musoma, Mara. Sababu nina uthibitisho wa kutosha wa kwenye maandiko matakatifu na hata uthibitisho wa wanasayansi ambao wengi wao ni wazungu. Nimesoma vitabu zaidi ya 16 juu ya habari hizi, nimegundua mengi sana na mengine siwezi simulia hapa. Kama ukitaka kasome hivi vitabu: The Evolution of Human Skin and Skin Color na kitabu cha Biblical History of Black Mankind. Kabla sijakupatia uhakika kuhusu uthibitisho kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni mweusi, ngoja nikupitishe japo kidogo sana kuhusu utofauti wa rangi nyeusi ya Waafrika dhidi ya hawa watu wengine. Watu weusi tunaweza kuishi mahali popote pale ulimwenguni, pawe na joto na hata baridi, sisi tunaishi tu. Lakini wazungu wakifika Bongo wanateseka sana, na mara nyingi hukimbilia sehemu zenye baridi, sababu wakiendelea kukaa sehemu zenye joto hubadilika na kuitwa zungu. Waafrika ndio binadamu tunaoshambuliwa na magonjwa yaliyotengenezwa na wanasayansi kama Ebola na Ukimwi, ila bado tunasonga mbele. Kwa ninavyojua mimi, magonjwa kama Ebola yangelikuwa Ulaya, basi tungeliona mengi. Ardhi ambayo ni maskani mwa watu weusi ndiyo ardhi iliyobarikiwa kuwa na rutuba ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Ndiyo ardhi iliyojaa mito, mimea, wanyama na kila kiumbe hai anatamani kukanyaga ardhi hii. Pia Afrika ni bara lenye ardhi kubwa sana likiwa limezungukwa na bahari kila kona. Unajua watu weusi wamebarikiwa vipaji, utambuzi, akili na busara za aina yake. Ingawa wazungu wanapambana kuhakikisha mtu mweusi hawazidi kwenye chochote, lakini bado mtu mweusi anaendelea kuonekana mahili kuanzia nguvu mwilini. Hata wasanii, wanaharakati na wagunduzi wengi ni watu weusi, ingawa wengi wao inasemekana huuawa ili wasijulikane. Mfuatiliaji wa KGT Digital, ni mengi na hatutaweza yamaliza kuyazungumzia mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametoa kwa watu weusi. Basi turudi kwenye habari yetu ya kwa nini kuna watu weupe na wengine weusi. Na kulingana na imani za kidini, baba yetu ni mmoja ambaye ni Adam. Basi Biblia imeweka waziwazi kuwa Adamu alikuwa na ngozi nyeusi, kwani ukisoma Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Adamu aliumbwa kwa ardhi, na ukweli ni kwamba ardhi ni nyeusi. Tena kwa kipindi hicho, bila shaka ardhi ilikuwa na rutuba sana tu. Na tunajua ardhi ikiwa na rutuba huwa inakuwa na rangi nyeusi kweli kweli. Hata bustani ya Eden ilikuwa Afrika, tena nchini Ethiopia. Na pia ushahidi upo wa kisayansi na wa kimaandiko pia, ingawa wazungu wanang'ang'ania iko Iraq, mahali pasipo na amani. Sitaki tuizungumzie sana bustani ya Eden sababu tutakuletea makala yake siku chache zijazo. Kiukweli utashangaa. Kwa upande wa wanahistoria na wanasayansi wanakubali kuwa binadamu wa kwanza katokea Afrika, tena Afrika Mashariki. Na sasa najiuliza, je, Zinjanthropus yawezekana ndo Adam au?
Basi nisikilize kwa umakini, maana hadithi yetu ndiyo kwanza inaanza. Kulingana na historia, inasemekana miaka 200,000 iliyopita mababu zetu wa huu ulimwengu waliishi Afrika na miili yao ilikuwa na rangi nyeusi ikiwa imefunikwa na manyoya meusi. Kiufupi, mababu zetu hawakuwa na tofauti ya muonekano na sokwe hawa tunaowaona. Miaka hiyo mababu zetu walikuwa washapitia ile hatua ya bipedalism, yaani walikuwa wana uwezo wa kukata misele. Basi kwenye masuala ya kutafuta makazi mapya, waliondoka Afrika ambapo tupo kwenye ukanda wa tropical na kuelekea maeneo ya kaskazini ambapo huko walikutana na kutokuwepo kwa miale mikali ya jua, kitaalam inaitwa UV radiation. Kwa kawaida kwenye mwili wa binadamu kuna chembechembe, yaani body cell, inayoitwa melanocytes. Inahusika kuzalisha melanin ambayo inapelekea rangi nyeusi katika nywele na ngozi. Yaani ukinunua mkorogo ili uwe mweupe, basi tambua unapambana na seli ya mwili wako. Kitendo cha binadamu waliokuwa Afrika kwenye ukanda wa tropical kuelekea kaskazini, huko kwenye baridi kali sana, kulisababisha melanocytes kuacha kuzalisha melanin kwa kiasi kikubwa ili kutafuta miale ya jua. Basi ilichukua miaka mingi sana, vizazi na vizazi, ndipo chanzo cha kutokea kwa rangi nyeupe, sababu mwili wa binadamu una vichochezi vyake, yaani enzymes, vilivyopunguza kuzalishwa kwa melanin ilhali kuweka usawa katika mwili wa binadamu. Basi vizazi hivyo vya watu weupe navyo vimegawanyika, na hii ilitokana na tofauti za kimazingira pia. Basi hawa wanadamu walipokuwa Afrika walipata jua la kutosha lenye vitamini D bila shaka, ila walipofika huko mwili ndio ulitafuta namna ya kupata walau vitamini D. Kwa hiyo enzymes zilizuia melanin kuficha ngozi, ndipo ngozi asilia ikatoweka kabisa. Wazungu wamefanikisha kututawala kisaikolojia kupitia vyombo vya habari vikubwa ambavyo vinajaribu kuonyesha wao ndio bora zaidi kuliko wa Afrika. Lakini baadhi ya watu wanasema watu weupe wameleta dini zao ambazo ni za kufikirika tu, na sisi tumesahau imani zetu. Jivunie kuwa Afrika, maana hapa ndipo maskani kwa wanadamu wote bila kujali rangi zetu. Sisi ndio waasisi, ila wao ni waasi wa nyumba hii. Mwandishi wa makala hii ni Elikana Juma na msimulizi ni mimi Lucia Jafari, na hii ni KGT Digital. Live and die in Africa. Kwa heri.